Kuwa na matatizo na mume wangu. Baada ya kuwa na matatizo na huyu mume wangu, tulikwenda kuna usuluhishi baraza la kata, tukasuluhishwa ikashindikana. Tukaenda mahakama ya mwanzo Ifakara. Kule mimi baada ya matatizo yake, manake alikuwa anataka kusitisha ujumbe wangu mimi. Sasa na mimi kosa nilikuwa silijui. Baada ya kuniletea fujo na nini na nini, tulipokwenda mahakamani kule akahukumiwa kifungo cha miezi 6. Akahukumiwa kifungo cha miezi 6 cha nje. Sasa changamoto sasa hivi, amani kuna nyumba yangu mimi sina. Ile kesi niliipeleka mahakama ya wilaya ya nani ya mwanzo Ifakara. Nikafungua nini baada ya kunifanyia fujo, anataka mimi ujumbe au nisitishwe na nini na huko ni nini. Sasa mimi nikasema bora nifungue kesi ya talaka. Nikafungua kesi ya talaka, ile mke wangu iishe, mimi nibaki na watoto wangu tu. Kweli kesi ile imesikilizwa mahakama ya mwanzo, talaka imetolewa, kila mtu aishi kwake. Kila mtu aishi kwake kwa amani. Hakuridhika baada ya mgao sasa wa vitu ambazo tulivyokuwa tumevichuma.
Wa mali.
Mimi nilipewa nyumba ile pale ambapo niko na mama yake, na yeye akapewa hii ambayo iko viwanja 60. Na Dar es Salaam tulikuwa tuna nyumba mbili. Moja iko Kiwalani, nyingine iko Temeke. Mimi nimepewa Temeke, na yeye akapewa ya Kiwalani. Basi tuishi. Hakuridhika na ule mgao.
Akaenda mahakamani.
Akakata rufaa mahakama ya wilaya. Tukaenda mahakama ya wilaya. Kwanza mahakama ya mwanzo haikuweka hii nyumba ya viwanja 60 kwa sababu mimi sikuiweka. Japo ndio uwanja amenunua na mimi. Lakini mimi sikuiweka ile nyumba kwa sababu kajenga na yule mke mwingine, na walishaenda mahakamani wakafanya kesi, ile nyumba ikawa ina mgao. Ile nyumba ikawa ina mgao, ikaambiwa iuze wagawane. Sasa alilipa yeye mwenyewe. Alimlipa yule mke mdogo ile nyumba. Kwa hiyo mimi sikuiweka kwenye mgao. Ananisumbua sasa, anataka nitoke kwenye hii nyumba ya Pangalala.
Anakaa wapi sasa hivi yeye?
Yuko hapa viwanja 60 kwa Shungu hapa.
Haya, fanya hivi mama yangu. Naomba.
Ananifuata kama juzi amekuja, amenitukana matusi, na nilikuwa niko na mama yake. Kamchukua mama yake ananitukana matusi mimi, matusi ya nguoni, anawatumia watoto wangu messages za kuwadhalilisha mimi na mimi mama yao. Sasa mimi kosa silijui.
Sawa.
Sasa ananitishia na amani, ndio kilichonifanya mpaka nije kwako mheshimiwa.
Pole mama.
Ananitishia amani, anataka kuniua.
Kama una maamuzi yameshatoka ya mahakama, kazi ya serikali ni kutekeleza maamuzi ya mahakama. Jambo la pili, yoyote ambaye anatishia usalama wa mtu, huyo sio mtu mzuri. Yoyote. Kwa yoyote ambaye anatishia usalama wa raia, sheria zipo, utaratibu upo. Mapenzi yalikuwepo, yameisha, yamepeana talaka, lakini sasa anapokutishia kwa maslahi binafsi, jambo la kwanza ni kutoa taarifa kituo cha polisi. Afisa tawala pamoja na nani msaidie mama apelekwe kwa OCD, tupate namba ya kuwakilisha malalamiko ya mama kwa OCD ili wafanye uchunguzi, na lolote linalotokea kwamba huyu mama anatishiwa maisha yake, ili tuchukue hatua mapema. Jambo la pili, nitawaita wote wawili, wewe na mume wako, pamoja na nyaraka zote za mahakama na maamuzi, tutafsiri mamlaka ya maamuzi ya mahakama pamoja na kuweka makubaliano kwamba yoyote ataenda nje ya utaratibu tutamchukulia hatua za kisheria kama ambavyo iko.
Maamuzi ya mahakama yakitoka, bado kuna wananchi wanaenda kulalamika kwa viongozi, lakini kiutaratibu mahakama ikishaamua swala au swala likiwepo kwenye mahakama, ni mahakama tu inaweza kuamua hilo swala. Kwa hiyo kama mahakama iliamua kwamba mtu fulani ni mshindi, utaratibu unaofanyika ni kwenda kukazia hukumu na kupata haki yako. Mahakama inakusaidia na kupatia dalali wa mahakama ambao anaweza kulimaliza hilo. Kwa hiyo hilo pia nilikuwa naomba wananchi tujitahidi kulizingatia ili kuepuka masuala ambayo yanaonekana kama haishi, limeshaamuliwa au liko mahakamani, tunalipeleka na sehemu nyingine. Matatizo kama hayo ni mengi sana miongoni mwa wananchi. Lakini tumeshaongea na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutakuwa na kliniki kubwa ambayo tutaifanya hapa kwa muda wa wiki nzima. Wananchi wote wenye changamoto zao tutawakaribisha na mtatangaziwa lini hiyo kliniki itakuja.